Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa leo katika tukio adhim kuhadithia kisa cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha Isra na Miiraj, kutoka katika mji wa Makka mpaka katika mji wa Filastini, lakini mafikio yakawa ni kutoka msikitini na kwenda msikitini. Ni kuonyesha ubora wa safari hii kuwa eneo husika linalopelekea mtu kwenda basi ni msikiti. Kabla hatujaingia katika kisa, tunatakiwa tujifunze kwamba kuna neno kisa na hikaya. Kisa ni simulizi ya mambo fulani yaliyopita au yatakayokuja baadaye, lakini ya hakika, yani maana yake ni matukio yaliyotokea kweli. Halafu hikaya ni maelezo ama ni simulizi ambazo za kufikirika, yani zinatengenezwa tu kichwani halafu zinaletwa, kama tunavyoona watu wanavyotengeneza filamu mbalimbali na wanawaletea watu, ni vitu vya kufikirika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameweka visa, kwa maana anawaonyesha watu kabisa kuwa kuweni na utaratibu wa kusimuliana vitu vyenye hakika kuliko kutengeneza vitu tu ambavyo si vitu ambavyo havina msaada wowote. Hiyo ndio tofauti kati ya kisa na hikaya. Lakini kisa chochote utakachokitoa kinakuwa na manafi, kina manufaa kwa mwanadamu. Katika jambo kubwa ambalo mwanadamu anafaidika nalo kwenye upande wa visa, kwa sababu moyo kawaida yake huwa una kawaida ya kupenda na kuchukia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kupitia kwenye kisa cha ukweli ni kuutengeneza moyo wako. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad katika sura Hud aya 120, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kwamba tunakusimulia hizi simulizi au habari za mitume iliyopita kabla yako, lengo ma nuthabbitu bihi fuadak, ili kuimarisha moyo wako, kwa sababu kinyume cha hapo mtu hawezi kuimarika moyo wake kama hajapewa kisa cha watu wa kheri waliofanya, watu namna walivyotaabika huko nyuma, inakuwa ni ngumu mtu kutengeneza moyo wake. Kwa hiyo hata sisi kwa kuhudhuria katika kikazi hiki, maana yake tukitoka hapa nyoyo zetu zitakuwa ziko imara zaidi. Kama una mashakili mbalimbali utaona kuna tofauti kwa sababu ya kupata simulizi ya kisa kama hiki. Kwa Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sisi tupate faraja ya kisa hiki au na manufaa ya kisa hiki. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukisome kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa zawadi hii ama safari hii kama ni liwazo. Watu wa tarikhi, watu wa history wanaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona mji wa Maka ni kazi ngumu, watu hawamuelewi na mpaka wanamfanyia uadui, alichofanya yeye alifikiri kibinadamu, labda aende Taif, sehemu ambayo alilelewa ama alinyonyeshwa na Bi Halima Saadia. Alipokwenda kule yakamkuta mambo mabaya sana, alipigwa mawe, mwisho wake akakimbizwa tena na watu wapuuzi kabisa, Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam damu zake zilichuruzika kwa wingi sana, mpaka viatu vyake vilipata damu. Alihuzunika sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili. Basi aliporudi katika mji wa Makka na kuomba hifadhi ya Mut'im aishi pale, alipokaa ndipo alipolala, ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata bahati ya kujiwa na malaika Jibril usiku ule. Maanake anachukuliwa sasa rasmi kama vile anapewa liwazo ya kile kitu ambacho yeye siku zote alikuwa anateseka nacho. Jibril alayhi salatu wassalam akamchukua na malaika wengine wakaenda naye mpaka katika kisima cha Zamzam. Katika maajabu ambayo tunatakiwa tujifunze, Mtume Muhammad ana majeraha katika mwili ya kupigwa mawe. Jibril alayhi salatu wassalam na malaika wengine kama Mikaili, wao wanakuja wanamuongezea jeraha kubwa la operation ama kumfumua kifua chake kwa ajili ya kusafisha moyo. Kikawaida tu kibinadamu ilitakiwa kwamba kwa nini wasimponyeshe vile vidonda kwanza? Wao wakaenda kwenye tatizo kubwa zaidi, wakampasua kuongeza tatizo. La, kwa nini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufundisha kitu. Unaweza ukawa na majeraha madogo madogo katika mwili, lakini jeraha la kwenye moyo, ukiwa moyo wako ni mbaya, ni katika jeraha baya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril, cha kwanza kabisa, nenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanya kitu kikubwa, mfanyie upasuaji. Ukimfanyia upasuaji mwingine ataendelea. Hiyo ni darasa ya kwanza. Alipomaliza kupasua na kutoa ule moyo, akausafisha. Baada ya kuusafisha, akajaza vitu vitatu, akaweka alhikma wal-iman wal-yaqin. Yaani hiyo ndio safari inataka kuanza, maandalizi yake yalikuwa haya. Kwanza alimtilia hikma ndani ya moyo wake. Nini faida ya hikma? Hikma kawaida yake ni kutatua migogoro tulionayo. Siku zote mwenye hikma huwa anatatua migogoro. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtatuzi wa migogoro, akasafishwa moyo wake, akajazwa hikma. La pili, akawekewa na imani. Nini faida ya imani? Mtu akiwa na imani, kawaida ya imani inazuia mambo ya hovyo, yani man'ul infial, mambo ya hovyo hovyo, mambo ya mihemko. Mtu akiwa na imani ana kawaida kwamba kila anachoambiwa anaanza kukipima kabla. Lakini ikiwa huna imani, wewe unasikiliza miruzi inatokea wapi, kelele zinatokea wapi. Ukisikia leo watu wanaandamana na unaingia, wala hujui watu wanaandamana kwa sababu gani, watu wanakwenda huko kwa ajili gani. Lakini ukiwa na imani utabaki kwenye Qur'ani yako, utabaki kwenye jirani zako, utabaki kwenye dhikiri zako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, ukifika pale mjazie imani ili asiwe ni mtu wa kufata mkumbo. Lakini jambo la tatu akawekewa kitu kinachoitwa al-yaqin. Na yaqin katika moja ya faida yake ni kumfanya mtu awe na istiqama, awe na msimamo. Kwa hiyo hii tunafundishwa hata na sisi katika biashara zetu, katika kazi zetu, kuwa na msimamo. Isiwe kwa mwaka mzima ushafanya biashara 50 huwezi kufanikiwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatiwa yaqin ili kuwa na misimamo na kuweka taratibu zake zikawa sawa sawa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuleta mnyama aitwaye Buraq. Bahati nzuri katika safari hii palikuwepo na viumbe watatu wanaowakilisha wenzao. Kulikuwa na kiumbe anaitwa Buraq, hayawani huyo mnyama anaitwa Buraq. Kuna mwanadamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu kuna malaika. Na kila mmoja kati ya hawa alikuwa anawasilisha kitu chake, anawakilisha wenzake. Kitendo cha kuwepo malaika sehemu hii ni bishara ya mukabala kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo lake litakuwa na utukufu mkubwa, ndio maana wakaletwa malaika. Na pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo anawakilisha majini pamoja na wanadamu wote.
Na Buraka anawakilisha wanyama wote pamoja na vile vitu vilivyokuwa si wanyama, kwa maana vitu vikavu kama gasi. Kwa hiyo tunachojifunza hapa sisi, unapopewa idara fulani, kama wewe ni katibu ama kiongozi wa jambo fulani, basi hakikisha wale wenzako, makatibu wenzako wote ujuane nao, kwa sababu wewe ni katika wakala kuwasaidia watu wengine. Baada ya hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari ikaanza, akampanda Buraq. Wakati safari inaanza, safara Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'a almalaika wa huwa ala alburaq yatawajjahuna ila talbiyati llahi subhanahu wa ta'ala, kwamba wakaanza safari yao, huku kuna pembezoni kuna malaika, kuliani kuna malaika na Buraq anakwenda, na hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yumo hapo. Lengo ni wanaelekea katika wito wa Mola wao. Walipokwenda pakatokea matukio mbalimbali. Katika safari hii tuna safari mbili. Kuna safari ya Isra na kuna safari inaitwa Mi'raj. Kwa hiyo ukisikia Isra ni ile safari ya kutoka Maka mpaka Filastini, kutoka Masjidul Haram mpaka Filastini, ndio inaitwa Isra. Na tukisema Mi'raj ina maana kuanzia kupanda kwenye ngazi, kuanzia huu hapa kwenye mbingu ya kwanza mpaka zaidi ya mbingu ya saba. Kwa hiyo katika hii Isra kutoka Maka mpaka kufika Filastini pana matukio mengi sana yaliyotokea pale. Katika moja ya matukio, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijaliwa kushuka katika miji kadhaa. Katika moja ya miji hiyo aliambiwa na Jibril, inzil fasalli hahuna, teremka hapa uswali. Katika miji hiyo mji wa kwanza ulikuwa Tiba, kwa maana Madinatul Munawwara. Walipofika katika mji wa Madinatul Munawwara, Jibril akamwambia teremka uswali, inzil fasalli hahuna. Akaswali, akamuuliza unajua uliposwali? Akasema hapana, sijui. Akamwambia pale ni Madina na wewe utahamia pale. Kwa hiyo unachojifunza, unajifunza vitu viwili. Ukifika eneo lolote ni vyema ukafikia msikitini ukafanya ibada. Usikubali kuingia katika mji mwingine hali ya kuwa hufanyi ibada. Lakini pia kwa nini ameshushwa Madina? Ameshushwa Madina ni bishara ya kuonyesha kwamba ukitoka Maka utaenda katika mji wa Madina. Safari ikaenda, Mtume Muhammad akafika tena katika sehemu inaitwa Madian na Turi Sina. Alipofika katika nchi ya Madian akaambiwa teremka uswali. Alipofika Turi Sina akaambiwa teremka uswali. Nini lengo? Sehemu hizi mbili zote alifika Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kule Madian ni dalili ya kuonyesha kwamba we Muhammad utapata tabu kama alivyopata tabu mtu aliyeishi katika eneo hili, kwa maana anakusudiwa nani? Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Lakini alipopelekwa katika Turi Sina ilikuwa ni bishara, anapewa bishara kwamba nawe utazungumzishwa na Mola wako katika hiyo safari unayokwenda mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyomzungumzisha Nabii Musa katika mlima wa Turi Sina. Zote zilikuwa ni bishara maalum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa haya, teremka. Walipofika katika sehemu inaitwa Baitul Lahm, akaambiwa teremka, naye akateremka akaswali. Alipoteremka pale akaswali, akauliza hapa nimeswali wapi? Akaambiwa hapa umeswali Baitul Lahm, sehemu ambayo ulida Isa alayhi salatu wassalam, sehemu ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Na hapo napo kuna bishara zake, kuna alama zake. Alama ya kwanza, anajulishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya umma wako kuna watu hawatakuamini, watarudi na watamfanya Nabii Isa kuwa ni Mungu. Hiyo anapewa ishara kabisa kuelezewa kwamba watu watamfanya ama wamemfanya huyu bwana kuwa ni Mungu aliyekuwa ni kiumbe wa kawaida, ama ni isipokuwa kapata baraka kwamba yeye ni mtume. Lakini pia ni miujiza mbalimbali inayohusiana na elimu, na pia watu wataacha mambo ya dawa yako na kufata dawa ya wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, wakati anaendelea, akakutana na watu tofauti tofauti na viumbe tofauti tofauti. Wenyewe wanachuoni wanaita al-awaiqul imaniya wa khataru maasi, Yani kuna changamoto aliziona Mtume Muhammad. Katika moja ya changamoto alizoziona, raa ifritan yatlubuhu, alimuona ifritu min aljinni anamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwita kwa hamu, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumgeukia. Jibrilu akamfundisha dua ya kufanya, akasoma, mwisho wake yule akaangamia. Wanachuoni wanaeleza hapa ni dalili tosha kwamba jamani, tusiache dua na wala tusiache dhikri. Unapokumbwa na mambo mbalimbali usisahau, unapokumbwa na jambo lolote la kiibilisi usisahau. Na hapa wanachuoni wanatueleza kullu salikin ila Allahi talabahu ifritun bil khawfi wal usri wal kasal liyabtaida anhu. Kwa maana kawaida mtu yoyote atakayeshikana na haki, mtu yoyote atakayeshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa anapewa ishara kwamba aelewe Ibilisi atakuwa naye, hatomwacha, atahangaika naye kwa kumtia wasiwasi, kwa kumtia uzito na kumtia uvivu, ili aache yale mambo ya kheri. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya usisahau kufanya nyiradi. Ukiamka asubuhi baada ya salati alfajri, fanya nyiradi. Nyiradi tumefundishwa nyingi, muawadhatain, soma jioni na asubuhi, utaweza kulindwa na mambo haya. Lakini kitu kingine tunapata hakikatul fasadi wal maasi, uhakika wa mtu akifanya mambo ya shari. Uhakika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu tudbahu ruusuhum, vichwa vyao vinapondwa pondwa, na kila vikipondwa vinarudi tena na wanaendelea kupata adhabu ile ya kupondwa. Mtume Muhammad akauliza hawa nani? Akaambiwa hawa ni tariku swala, ni wale watu ambao wanaoacha swala. Sasa swali la msingi, swala wameacha swala, mbona kwa nini imechaguliwa adhabu ya kupigwa, ya kupondwa pondwa vichwa? Wanachuoni wanasema lianna al-ibada tamna'u al-ham. Kawaida mtu akiwa ni mwenye kufanya ibada mara kwa mara, zile stress zinapungua. Kwa maana mtu akiwa akiacha kuswali, maana yake mwenyewe anajitia stress, utaanza kufikiria maisha kwa upana wake na uzito, kila siku unatukutika, unahangaika, kwa nini mimi niko katika maisha haya? Lakini ukiwa ni mtu wa ibada, changamoto nyingi utaweza kuzidhibiti, kwa sababu unaamini yupo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesimamia kila kitu. Kawaida sisi wanadamu tukiwa na stress au tukiwa tumechanganyikiwa na mambo, kitu kikubwa tunachokimbilia, wengine wanasema twende kwenye mziki, wengine watasema tunywe pombe, wengine wanasema tucheze kamari, almuradi kuna vitu hivi, lakini sio kweli. Ukiwa na stress fanya ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wasiosali wao watapewa adhabu hiyo ya kupondwa vichwa vyao. Kwa hiyo mahusiano ni haya. Halafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona watu wanaozuia kutoa zaka wakiwa na katika udhalili, wanajifunika funika mbele na nyuma, yani wana viraka kiasi cha kwamba sasa inabidi wajifunike, wajizuiezuie kama ni watu wenye aibu. Mtume akauliza hawa ni wakina nani? Akaambiwa hawa ni katika wale watu ambao waliathirika sana na mali na hawakuona haki ya kuwapa mali zile ama kutoa zaka za mali ile. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawadhalilisha. Kwa hiyo hata mimi na wewe, ikiwa una kitu chochote kina haki unatakiwa umpe mtu mwingine, jitahidi kadri ya uwezo, usizidhibiti ukadhani ndio unatengeneza, bali unajidhalilisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona wala riba wako katika hali mbaya, yasbahu fi nahri min dami yulqamu bil hijara, wako katika mto wenye damu halafu wanatupiwa na mawe. Hapa maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba mtu yoyote anayekula riba ama mtu yoyote asiyemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ataishi katika maisha ya taabu. Na hasa katika suala hili la riba. Angalia hivi sasa watu duniani wanavyohangaika. Mtu anachukua mkopo, anahangaika, anasumbuka na ule mkopo, hawezi kulipa. Mwisho wake alikuwa na nyumba ama alikuwa na gari au alimiliki chochote, baada ya kuchukua mkopo wenye riba, laana ya ile riba, mwisho wake anapoteza kila kitu.
Ndio maana ile ikawekwa kwamba akilu riba yasbahu fi nahrin min dami, kwamba wako katika tabu, tena yulqam bil hijara. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo kujikinga na suala hili la riba. Mtume Muhammad akaona watu jamiu hazamati hatab, kaona watu wanakusanya zigo la kuni, kamwona mtu anakusanya mzigo wa kuni halafu kuubeba hawezi, halafu akiona kuni nyingine anaongeza kwenye mzigo ule ule. Mtume akauliza, huyu ni mtu aina gani? Ni waajabu kabisa. Mzigo aliokuwa nao hawezi kubeba, halafu anaongeza mzigo mwingine. Nini maana yake? Wanachuoni wanaeleza huwa sahibu riyadi wasum'a, yani mtu akiwa na tabia ya kujionyesha kwa watu kwenye mambo yake, na mtu akiwa na tabia ya kusifiwa, anapenda kusifiwa, lazima atakuwa anataabika. Na ndio kila siku utamuona anaongeza. Leo, kama leo utakuta kuna mtu mmoja yeye alishakuwa mwenyekiti wa bodi takriban 15. Mpaka unajiuliza bodi hizi zote utaweza kuzifanyia haki zake? Kuna bodi nyingine mtu anapewa nafasi ya kusimamia ule mwenyekiti wala hatekelezi kamwe. Lakini hoja ni kwamba kusikia mimi ni mwenyekiti wa bodi fulani, mimi ni mwenyekiti wa bodi fulani, mie katibu wa hivi, mie katibu, anaongeza tu vile vyeo, lakini hata kimoja hawezi kutekeleza. Ndio mfano wa watu hao. Kwa Mwenyezi Mungu asitujalie. Kwa hiyo na sisi tukiwa na amana za watu, basi afadhali uwe na amana moja ambayo unaweza kuitekeleza kuliko kuchukua amana nyingi, maana yake ni kosa kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona watu ndimi zao zinakatwa kwa mikasi ya chuma. Kauliza hawa ni wakina nani? Akaambiwa hawa ni wale watu ambao kazi yao wao kuwasengenya wenzao na hawapendi mambo ya kheri yaenee, wao kazi yao kuhakikisha wanaeneza mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona watu al-khammashun wujuhahum, wanakucha, kucha zao ni ndefu kama za chuma ama ni kama vile za shaba, halafu wanajiparatua wao wenyewe usoni, wanajikuna mpaka wanajitoa damu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza hawa nani? Akaambiwa hawa ni katika wale watu wa mbea, na umbea ni kitu kibaya, ama usengenyi ni kitu kibaya sana. Mtu anafanya jambo lile kueneza kiasi cha kwamba watu wanagombana, watu wanafika mahala mpaka wanapigana vita, watu hawasemezani kwa sababu ya mtu mmoja tu. Na wenyewe wanachuoni wakaeleza huyu mtu mwenye sifa hii kalqaa au kalfaa, kwa maana anakuwa kama ni nyoka ambaye nyinyi hamwezi kumuona chini chini, maneno ya huku anayahamisha huku, ya huku anayahamisha huku. Hafai sana mtu huyu. Ndio maana adhabu yake ataikwaruza mwenyewe. Leo hii ukianzisha fitna yoyote sehemu, basi ile fitna itakurudia tu, na kama haikukurudia hapo itakurudia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mtume Muhammad akaona katika safari hii athawul adhim, ng'ombe mkubwa sana, min juhrin saghirin, katoka katika tundu ndogo sana, wala yaudu mahma saa, na wala hawezi kurejea tena pale alipotoka. Mtume akauliza huyu ni nani? Akaambiwa hadha almutakallim bikalimati, huyu ni katika mtu anayezungumza maneno, wala yatafakkar adhamata, na wala hafikiri ule ukubwa wa yale maneno. Yaani anazungumza maneno lakini hafikiri yana madhara kiasi gani. Wanachuoni wakasema kwa uhakika matukio yote haya yanayohusiana na maasi siku zote yanamdhalilisha yule mtu mwenye kufanya maasi hayo. Kwa maana hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyeshwa tabia za hawa watu wote wazinifu na wengineo wote, ni kuonyeshwa kwamba jambo hili halifai na kila mtu atadhurika na jambo hili. Ndio maana ya kuletewa picha zile. Tukija katika upande mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona uhakika wa kheri. Yaani mtu akiwa ni mtu wa kheri anapata uhakika wa kheri zake hapa duniani na akhera pia. Aliwaona watu qaumun yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, kaona watu wanapanda siku moja na wanavuna siku hiyo hiyo. Kullama hasadu, kila wakivuna, ada kama kana, narudi kama ilivyokuwa mwanzo. Akauliza hawa nani? Akaambiwa humul mujahidun, Hawa ni wale watu wenye bidii. Tuanze kwa lugha, wenye bidii. Kwanza, ukiwa na bidii kwenye jambo lolote utapata faida, ndio maana yake. Chochote ukiwa nacho bidii, kama kazini una bidii utapata manufaa. Ikiwa kwenye biashara yako una bidii utapata manufaa, kwa sababu mujahid, mtu mwenye bidii, anapata faida zilizokuwa kubwa, na yoyote ambaye hana bidii ataanguka tu, hawezi kufanikiwa. Lakini tukija katika sharia, maana katika upande wa kisheria, maana yake almujahiduna fi sabilillah, wale watu wanaohakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabaki katika ulimwengu huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita sehemu akasikia harufu nzuri sana ya mafuta mazuri ya Mashitatu binti Firaun wa auladiha. Akasikia harufu nzuri, akauliza harufu hii ni ya nani? Akaambiwa hii ni harufu ya msusi aliyekuwa akimsuka binti wa Firaun. Hapa napo kunaonyeshwa kwamba ukifanya kheri yoyote ni yenye kubaki. Huyu Firauni alikuwepo katika kipindi cha Nabii Musa ama zaidi ya huko nyuma, lakini mpaka leo hii inafika mahala Mtume anasafiri, anasikia harufu ya mafuta mazuri ya yule mama. Maana yake kuonyesha ukifanya jambo la kheri husahauliki. Ukifanya jambo la kheri mambo yatakuwa mazuri tu kwako. Kama ukifanya jambo la shari utapotea, lakini ukiwa ni mtu wa kheri utafanikiwa sana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezewa kwamba huyu mama alisaidiwa, ama maelezo yake, alipewa moyo na istikama na mtoto wake mdogo sana. Nini faida yake? Faida wanasema wanachuoni, utetezi mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa upo katika kheri, utetezi wa Mwenyezi Mungu unatokea hata sehemu ambayo wewe mwenyewe huijui, na inawezekana akaja kukusaidia hata mtu mnyonge kabisa na mtu dhalili, kama vile huyu mama ama Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam alivyosaidiwa na yule mtoto mdogo aliyesema kwamba ikiwa kanzu yake imepasuka nyuma, basi mkosaji ni huyu mwanamke. Kisa ni maarufu sana, lakini kwa ufupi, nusa utetezi mbele ya Mwenyezi Mungu unatoka kwa mtu yoyote ule, almuradi wewe uwe ni mtu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa kheri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii akaonyeshewa hatari ya changamoto za dini. Wanachuoni wanaeleza changamoto za dini ziko tatu. Yaani dini siku zote hii ya Uislamu changamoto zake ni tatu. Changamoto ya kwanza ni dunia, changamoto ya pili ni shetani, changamoto ya tatu ni an-nafsi. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu kafananiza hivi pale alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanamke yuko pembezoni mwa njia anamwita Mtume Muhammad, tena mwanamke mzuri sana, kavaa nguo nzuri sana. Alipomuuliza, ya Jibril, yule anayeniita kapambika vile ni nani? Jibril alimjibu akamwambia, ule ndio ulimwengu. Sawa, eh? Hakumwambia kwamba yule mwanamke sijui hivi, akamwambia ule ndio ulimwengu. Wanachuoni wanaeleza changamoto za dini ziko kwenye ulimwengu. Leo hii tazama wewe, kwa nini yule mwanamke amewekwa kwamba ana mapambo mazuri? Kawaida ya mwanadamu siku zote anapenda kitu kizuri. Leo hii mtu anaweza kununua gari kama aina ya Ford ya kisasa, anaiona hii ndio ya kisasa, lakini baada ya miaka miwili tu anaona ile Ford ya nini bana, kuna kitu kipya kimetoka BMW. Sasa mwisho wake analewa kiasi cha kwamba haoni umuhimu wa kutoa sadaka, haoni umuhimu wa kuwasaidia wengine, yeye anashughulika na migari tu. Na kama atajenga nyumba nzuri imemalizika, lakini bado atafikiri nikitengeneza tena kubwa hivi. Ndio dunia na ndio kawaida. Haina maana kwamba watu wasijenge kitu kizuri, la, ifike mahala watu waelewe kwamba huu ulimwengu una changamoto. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama unaona yule mwanamke ndio ulimwengu. Maana yake wanadamu katika ulimwengu siku zote wao watakuwa kazi yao ni kushughulikia vitu. Atanunua leo simu ya aina fulani, mawasiliano ndio yale yale, lakini akisikia kuna iPhone imetoka mpya, sijui macho matatu, sijui iko hivi, kahama. Sasa hiyo hela basi si ungesaidia pale kutoa maendeleo madawati shuleni, ungewasaidia wengine. Mawasiliano ni yale yale, ni kujidanganya tu, ndio ulimwengu. Hizo ndio changamoto za dini.